Tukiendelea kwingineko ni kwa wagombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti wana muda hadi tarehe 16 mwezi ujao kuwasilisha majina ya wagombea wenza wao kwa tume ya IEBC.
Hata hivyo, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amekariri kwamba wawaniaji wengine wa nyadhifa za mwakilishi wadi, mwakilishi wa kina mama, wabunge na maseneta sharti wawasilishe majina yao kwa tume ya IEBC kufikia tarehe 28 mwezi huu jinsi ilivyopangwa.
Sasa ni afueni kwa vyama vya kisiasa baada ya kuafikiana na tume ya uchaguzi nchini kuhusu tarehe ya kuwasilisha majina ya wagombeaji wao wa urais na wale wa ugavana pamoja na wagombea wenza.
No, are we ready?
Pande hizo mbili zilikubaliana kuongeza muda wa kuwasilisha majina hayo hadi tarehe 16 mwezi ujao ili kutoa fursa kwa vyama pamoja na miungano ya kisiasa kuwateua wagombeaji hao.
The date for submission of aspirants lists for the positions of president and presidential candidates and deputies, as well as gubernatorial candidates and deputies, will be on the 16th of May. That's next month, 16th of May 2022.
Kila chama inajadiliana katika hilo swala la deputy president na deputy governors. Kwa hivyo tumeongezewa muda kidogo ndio watu waendelee kuwasiliana na kuongea mazungumzo zaidi, ndio majina itakayotokea itakuwa imekubalika katika eneo zote za Kenya. Kama wange insist kwamba mpaka Thursday tupeane jina, bado tungepeana jina, sababu hatuwezi kurudisha karatasi bila jina linalofaa.
Hatua hiyo pia inajumuisha wagombeaji wa kibinafsi wa nyadhifa za urais na ugavana. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati amekariri kuwa siku ya mwisho ya kuwasilisha majina ya wagombeaji wa nyadhifa za mwakilishi wadi, mwakilishi wa kike, mwakilishi wa bunge na mwakilishi wa seneti ni tarehe 28 mwezi huu.
And this is mainly to assist the commission, or rather to give the commission a chance to submit those names to the Chapter 6 institutions so that they can carry out due diligence on the particular aspirants.
In my opinion, they should go ahead and announce the RunningMate, who is going to be the deputy president, so that the country can then judge the teams. We don't have their complete teams. We don't know the constellation, how it's going to be. We don't know who they are going to work with. I think this uncertainty may not necessarily be very good for the country.
Mkutano huo wa ushauri ulitokana na malalamishi ya Azimio la Umoja One Kenya, Kenya Kwanza na vyama vingine vya kisiasa kuhusu siku ya mwisho ya kuwasilisha majina ya wagombeaji wa urais na wagombea wenza. Nancy Okware, Darubini.